Hatimaye basi na kuarika sambamba zaidi katika picha yako safi kabisa ambayo inaitwa My Father is Hero, ikiwa sasa ni sehemu nzuri kabisa 15, ikiwa inazidi kuhusika vyema zaidi mzigoni, ni sauti yako ile ile ambayo inazidi kukupa raha siku zote. Ni DJ Shizzol the Prince Boy from Tamil Nadu, Ima the Boy. Nikiwa basi nawakilisha sambamba zaidi kwa White Folili. Lakini basi kigongo hichi hapo utakipata moja kwa moja kwa Hamisi King au King Media. Sambamba kabisa, ikiwa tayari zinashirikiana kampuni hizi sambamba na The Next Level Burudani, kampuni ambayo sasa iko sambamba na vijana wawili mashuhuri kabisa, ikiwepo sauti hii ya DJ Shizzol sambamba kabisa na Make DJ wa The Next Level Burudani, King of the Best Melody. Sisi kawaida yetu ni kukupa burudani safi kabisa ambayo inahitajika katika masikio na macho yako. Amani na upendo kwa watu wote, wale ambao wanahitaji kuungana na wajanja zaidi kujipatia vigongo safi kabisa Ratest HD, basi piga namba 0752671467, 0677850535 utajipatia movie hizi kwa wakati wote, wakati mwafaka kabisa, kupitia njia yako ya simu bila shaka na bila noma yoyote ile, ukiwa popote pale Tanzania na nje ya Tanzania pasipo shida kama kawa. Hello, hey, hatimaye ni sehemu nzuri kabisa, wanasema ni 15 episode sambamba kabisa na Hamis King. Je, nini kinajili? Mambo ni mshike mshike, mtoto atumwi sokoni, mzee mkubwa. Hello, mambo ni hivi. Leo sasa mzee mkubwa Chuwe ilibidi kwenda kukutana na mzee ambaye wanamuita Mengyu.
是日本人吩咐的。你还记得日本那个大，
Anaambia kiukweli, ndugu yangu, mambo yanazidi kuwa mabaya.
就是跟侯老板比试，
Kiukweli maisha yangu naona kama vile yako katika kiganda ya kidogo sana ambacho mwenyewe siwezi kuenea.
有一个叫战海，
Mengyu anamuuliza kwa nini? Hawa watu wamekuwa kuniandama siku zote, wananipa mitihani mikubwa.
你认识？
Kuna mtu mmoja yetu Tontai,
不认识。
eti unamjua? Mengyu akavunga akasema simjui huyu mtu.
知道啊？就说他们，
Huyu mtu anaonekana aliuawa na kumbe ni babake na binti moja ambaye kaolewa na Obango.
您
Huyu nyambizi mkubwa wa Kijapani.
听
Sasa nanifosi eti nimtafute mtu ambaye alikuwa amemteka mke wake. Ambaye hizo habari tu usiniambie, hazinihusu.
啊，酿鸡刚好，
Tatizo ni kwamba umekubali kusogea kuwa karibu na hawa watu.
我已经不。
Hawa watu ni hatari mno.
啊，现在谁是杂耍 会长？
Asema sasa, ndugu yangu, nimekuja kuomba ushauri, tusaidiane. Nifanye nini? Jamaa anaanza kulia.
是个混子。前些日子
Nimeambiwa nitakufa kama sitotimiza azma ya kuweza kumbaini muuaji huyu na mtekaji nyara wa mke wake. Wewe ni kwamba ni hatari katika upande wa maisha yangu.
当上会长了，
哎，可不是我让他当的啊，他想认我当干爹呀。
Mengyu anamwambia kwamba cha msingi kitu ambacho kinaweza ikawa ni usalama zaidi kwa upande wa maisha yako ni wewe kujiondoa taratibu.
刚儿招有开会出来就说他
Acha kuwapa ushirikiano. Nadhani ukifanya hivyo utaishi kwa amani na upendo.
来，
Kubali tu kufanya mambo yako.
那杂耍会
Anasema lakini ndugu yangu, unachonishauri sikielewi.
呀，这世道谁还顾得上杂耍会？
Basi kama unielewi, usinipe chochote kinachokuhusu, baki nacho mwenyewe moyoni mwako.
没人。
连地痞
Kumbuka wewe ndo rafiki yangu wa Pekure ibaki.
也
Shida zangu lazima nije niziseme mbele yako.
弄个外国
Hawa watu wameniingiza kwenye majaribu makubwa mno, majaribu ambayo kiasi kwamba siwezi kuyashinda.
日本人吧，
Mengyu alizidi kumwambia ni bora tutumie kinywaji, lakini juu ya msala nao kuhusu, kiukweli siwezi kusema lolote.
把他给和龙占海。
你给他当心，别让他使坏下套。
哎，谁让是日本人交的差事呢？咱也得应着呀。
Natamani hata nikimpata mtu ambaye anaweza akafanya jitihada za kuweza kuwaua watu, bora nimlipe pesa yote kuliko kuendelea kushirikiana na watu.
没了，好，
Moyo wangu unaniuma sana, maana wanazidi kuua watu.
嘿，留步，抽烟。
Haya, sasa wakati huo tunamuona
留步。
我就不送了。
mzee mkubwa huyu, mzee wa Wengerewa, alikuwa amekuja moja kwa moja kuzungumza mzee wanamuita Chiwela.
戏，
趁
Yeye amekuja kuleta taarifa, anasema kwamba mtu ambaye anamtafuta amesaidika, kijana huyu anaitwa Simisao, kumbe ndiye alikuwa amemteka yule binti. Sasa jamaa anasema anamjua, ila anataka apewe pesa. Nipe pesa mimi nitakwambia.
狗子，有了消息，进。
Niambie mpuzi, unafahamu unachokiongea? Anasema mimi ndiye Mission Town, mambo yote yanayozidi kuendelea hapa hakuna nisichokijua.
特别小的，告辞。
Nitakuja nikupe habari nzima zote.
哎，
Sasa jamaa yako kila mipango huwezi amini waga anainaka, anaidaka.
Na yeye siku zote kusudi mambo yaende sawa, mpe pesa.
把他刚才做。
Sasa Chiwera akasema sikiliza. Mwambie kijana wake huyu usimruhusu kuingia hapa. Ni mtu ni mbea mbea ambaye anaweza karibu mipango yetu mingine. Naam. Hatimaye ni usiku sasa umefika. Turudishwa ndani ya wanandoa bwana Obango na binti ambaye anaitwa Kwisa. Ndoa hii sasa ipo katika majaribu. Binti ana mashaka makubwa mno juu ya mume wake na tena hana furaha naye hata kidogo.
惠子，
Kwisu, kwa nini unakuwa hivyo mke wangu?
我请求你不要再生气了。
Jinsi ambavyo unavyokuwa kwa sasa kiukweli unaninyima furaha mmeo.
我们的孩子非常的不好。
Usiamini kitu ambacho hujakiona.
的孩子，
Binti anamwambia naomba nikwambie kitu.
我应不应该？
Kama utakuwa tayari kukili,
我是不是应该告诉他，
na kama sio wewe basi watakuwa ni wenzako, na kama ni wenzako usitishe mkataba nao, usikubali kushirikiana nao kama unahitaji kuishi na mimi.
杀人？
Jamaa akapewa mtihani.
我不是已经告诉你了吗？
Anasema hili ni jambo gumu sana ambalo unalizungumza.
军人是要以
Kumbuka mimi ni mwanajeshi ambaye siwezi kujivua gwanda na kuiacha serikali yangu bila sababu za msingi.
我们能不能去向
We ni mume wangu kwa sasa, ambaye ni baba kijacho kwa muda sio mrefu.
让他放我家？
Kwa hiyo unatakiwa kuishi na mke ambaye anayekushauri ushauri mzuri.
临阵逃脱
Mwambie si ushauri kama huo.
罪名，你知道吗？
Kuniambia nisitumikie serikali yangu ndio kwa jambo ambalo lingia akilini.
是对天。
Ni bora kama ndoa itoke na ife.
你如果真的，
Eti tunaongea kitu gani?
我和孩子都会为
Yaani mimi kukwambia jambo ambalo ni la maana, jambo gani hilo?
够了，不要再说了。
Tena inabidi unyamaze.
知道自己在说
Sitaki kusikia habari za kunifanya mimi ukaendelea kunikela.
底下妻子
Wacha niendelee kusimamia msimamo ambao mimi ninao. Siwezi kuiacha serikali yangu kuitumikia.
是希望
Wewe utabaki kama mke, utapaswa kunisikiliza. Binti anasema haiwezekani. Muda huo sasa alikuwa anaingia mzee wa kazi bwana Domo Ngo.
金虎将军，我这
Afadhali mheshimiwa umekuja.
你先去。
Kuna kitu gani?
有话。
嗨，
Binti aliombwa atoke kidogo na maana nataka wazungumze watete kiume. Domo Ngo anaonekana na habari nyeti.
你这罪吗？
Anamwambia kuna tetesi nimezipata kuhusu mkeo.
明
小组发来电报，龙家海
Habari gani mheshimiwa? Kunako ujumbe huu.
骗，这事你知道吗？
属下知道
Kuna ukweli wote kuhusiana na huyu binti? Ulimtoa katika eneo lipi?
这件事情完全
Ambia mheshimiwa ni kwa huyu binti mimi nilimtorosha kutoka katika jopo la Wachina. Kipindi hicho nilipokuwa nimeagizwa kuja kufanya upelelezi na jeshi la Kijapani ili kusudi tuweze kuanzia wapi kufanya mashambulizi.
把他丢失
Anamwambia sasa hili ni tatizo kubwa sana.
正规第一当
Huyo binti muda wote anaweza akawa sumu kwa upande wetu.
将会由 他
Na tayari na maana bado kuna makundi ya chini kwa chini ambayo yanajiandaa kuhakikisha kwamba anajaribu kutudondosha tena katika nafasi ambayo tumeweza kufikia.
我们也天你在这里
Kwa hiyo inaweza ikawa ni hatari kubwa sana kwa upande wetu. Na wewe ndio kamanda ambaye tunakutegemea katika mipango yote.
这个目的可以
Kama ulihusika juu ya kifo cha wazazi wake, haina maana yote.
保定
Upasi kumsikiliza, hatabaki kuwa mke na pasi kufanya chochote ambacho wewe unakifanya. Maskini, kumbe binti maskini hakuondoka, yale yote anayasikiliza. Sasa Obango anakiri mbele kwa mzee mkuu bwana Domo.
日本地
Anamwambia huyu atabaki kuwa mke wangu.
正南的私人仇
Nampenda, nitaendelea kuishi naye, lakini sitokubali yeye anihamishe katika msimamo wangu.
已经
Nitasimamia katika amri na kanuni za serikali yetu.
你自己的力量。
Naambia siku zote tunafahamu mwanamke ana nguvu sana.
收
Kwa hiyo sitarajii kama atakuwa na upepo kuweza kubadilisha wewe.
回来，所以
Lakini Obango anasema mimi ni mwanajeshi ambaye nimekula kiapo kutumikia serikali yangu, na mimi ni kamanda mwandamizi. Sasa nakwambia jambo moja, ikabidi amnong'onezee siri ambayo yeye anaipanga katika kufanya shambulizi lake lingine.
嗯，
Oh, kama ni hapo ni sawa.
如果龙家海再出现，
Ndio maana nakukubali sana.
而且要绝对保证
Naamini zaidi ukimtumia mtu ambaye umenieleza hapa, basi unaweza ukafanikisha mipango yetu na ikaenda sawa. Sasa Domongo amekubaliana na kijana ambaye anaitwa Obango. Kijana huyu anasema yeye msimamo wako utakuwa pale pale, binti hataweza kumbadili hata kidogo.
东条将
Lakini muda huo mazungumzo yanaendelea, binti ambaye anaitwa Kwisu, Kwisang Alikuwa anasikiliza maskini wa Mungu na sasa ameshasikia vizuri.
把记
Kumbe mume wake huyu ni nyang'au wa hatari, ni mang'ang'au wa hatari, na ndiye dhahiri kabisa ambaye amehusika juu ya kifo cha wazazi wake. Hello, ni Msara juu.
个最
Ni episode ya 15 nazidi kufanya vyema zaidi ndani ya nyumba, sambamba kabisa na sauti ya DJ Shizzol the Principal from Tamil Nadu Ima the Bar.
谢谢，过感想大作，
属下遵命。
Mikakati ilizidi kuendelea, hatimaye sasa Kamanda Damung'ana anaondoka, kamkuta binti yuko pale amejinamia, anakoa.
你
出来透口气。
Wanamuuliza vipi, anasema kidogo naona ni tatizo.
惠子，
Bangwa anasema na mke wangu ana mimba sasa, naona ni swala tu la mushkeli hapa na pale, amekaa nje baridi kubwa.
身份。
好好照顾惠子小姐，
Damung'ana anasema basi haina shida, acheni waache wapenda nao basi mpumzike, maana huu ni usiku umeingia.
小姐也要
Lakini kuwa makini sana, we ni kamanda ambao upaswi kuwa lele mama kwa sasa. Ni hilo tu.
惠子，来，哎，慢一点。哎，惠子，
Jamaa anamuita binti Kwisu. Kwisu maskini wa Mungu, Kwisa.
快到这边坐。
Ambia karibu. Binti anapiga magoti.
我求求你，
Anamwambia kumbe kweli ni dhahiri nimedhihirisha wewe ni mume muuaji.
你这是在干什么？
Unaongea kitu gani wewe?
快起来！
Hebu simama hapo.
你给季顾道，
Nimesikia kila kitu mlichokuwa mkikipanga.
不要再做那样灭绝。
Kumbe bado na mipango ya kuendelea kufanya mauaji jamani wewe.
敢偷听我？
Unaongea kitu gani Kwisa?
你知道这可是违反军纪，
Masikio yako hayasikii vizuri.
以后不许再。
Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
他你们那样做是，
Nasema acha uongo. Masikio yangu hayawezi kunidanganya eti.
他可以是
Kila kitu nakuhakikishia nimekisikiliza. Funga mdomo wako wewe.
你给我
Usiniharibie kazi kwa mkuu.
人呐，
Angalia unavyoongea.
你真让人
Yaani uko tayari kuharibu sehemu kubwa maisha ya mkeo ili mradi utengeneze mambo ya kishetani.
去。
Maskini binti anajuta, yaani alishikilia tumbo, anajuta kwa nini alikubali kuolewa na huyu mwamba na sasa kashamjaza mimba. Na sasa ndo anajuri jamani, ni nyang'au la hatari.
多保重。
回去。
Fikiri kabla ya kutenda na majuto huja baadaye zaidi. Wanasemaga majuto mjukuu. Ningejua huwa siku zote ni mzalendo wa maisha ya mwanadamu. Panapotokea jambo lisokuwa umelifikiria unasema da, ningejua. Ungejua ungembara mwezi leo. Hello, ndio yale anamkuta binti wa watu maskini. Alikubali kutoroshwa na kwenda kuolewa, hakujua huyu jamaa alikuwa na mipango gani. Na alimuoa wakati jamaa amekuja kufanya upelelezi wa kujua njia za kuja kumsambaratisha Mchina.
直接
Na sasa ndio hivyo ameshaanza sakata na baadhi ya maeneo ameyateka kama unavyoona.
请问龙占海和华永班有消息吗？
Sasa leo anakutana na Chuera.
那么好，府这么大，
Chuera anaulizwa umeshapata process kuhusu huyu mtu?
您别着急，您别着急，
Anasema kuna mtu ambaye namtumia.
去了。
Muda sio mrefu ataniletea detail bomba kabisa za kuweza kufahamu.
给什么？
杂耍会
Natumaini kabisa tutakuwa tumepata jibu.
啊，不是，是构思。
Amini kuondoe tu wasiwasi, endelea kuniamini mheshimiwa.
保定杂耍会会长是冯先生。
Daima huwa sipendi majibu yenye kunipoza moyo bila action. Lakini mzee mkubwa Chuhula anazidi kumwambia hakika
方法，
不，
nasimamia kwenye pointi ya kweli kwamba kila kitu kitakuwa safi,
冯先大了，他又开着酒坊，不应不。
na kuhakikishia kabisa kwamba mambo yote ni sahihi.
好吧，我会去拜访他。
Anasema sawa, nasubiri wito kutoka kwako kwa upande mwingine.
重会将麻烦大的院
Natumaini kwamba siku hiyo nitakuja kudhihirisha mbele ya yule binti kwamba mimi sijahusika katika mauaji, na huyo muuaji endapo nitakapomshika, huyo ndiye nitakayeweza kumpa hiyo kesi.
是能要
这么大的地方，可不好找。
Asema sawa, lakini jambo linaweza kuwa ni gumu kidogo.
一定会有办法。
Ambia sio gumu, cha maana ni kwamba wewe ni kunidhihirishia mtu ni yuko wapi.
保定府也找不来这么大，
Mheshimiwa, nimesha kuambia jambo bado ni gumu kidogo, endelea kunipa siku eti.
好找。
Lakini sawa, nitakupigia simu.
现的
Mzee muda mwingine anavunga, muda mwingine anajisaja, lakini sasa anajua tu kabisa anaweza akacheza na kifo muda sio mrefu. Kwa hiyo inabidi aendelee kunyenyekea. Sakata zima ni kumtafuta Simisao. Hello, mambo yanazidi kwenda, hatimaye sasa ni wakati mwingine. Ni katika maeneo kadha wa kadha ambao sasa yanamilikiwa na huyu mzee ambaye anaitwa Chuwela. Maeneo haya Obangwa anamwambia kitu kimoja.
和班的还是
Kwa sasa na mke wangu sitaki endelee kuishi pale kempu. Nataka unipe sehemu hii nifanye makazi yangu.
恐怕
Asema mheshimiwa, ni sawa.
对，是有，
Ya patapendeza sana pale endapo nitakapoweza kupatengeneza vizuri kisasa zaidi.
那就麻
呀，
是啊，
Je, utanipa pesa? Pesa?
仇先生，太大方，
Unachekesha kweli. Aliyekwambia mimi natoa pesa nani?
应该是不成问题。
Wewe zawadi yako ni wewe kukupa maisha marefu, kuishi kwa amani.
再次向
Nashukuru sana kwa kunikabidhi hii sehemu. Jamaa anazidi kujimilikisha maeneo bana Obango. Anajuta kwa nini mimi namkubalia kila kitu nyang'au. Halo. Kumbe wakati huo mambo haya yakifanyika, jamaa mmoja bwana Simi Sao alikuwa anasoma maeneo yote na habari zote alikuwa anajaribu kuzisikiliza hapa. Anamuona huyu mpuzi anaondoka namna hiyo, akimwacha mzee wa watu wanamuita Chuwera akizidi kuwekwa kwenye wakati mgumu. Hana la kufanya. Sasa Simi Sao akapiga hesabu. Hapa lazima acheze na akili ya hawa nyang'au. Chapu tu mapema. Sasa Simi Sao anaondoka baada ya kuweza kumuonesha Obango eneo ambalo yeye amelihitaji kuja kuishi baadaye na mke wake. Tukirudishwa street, yani mtaani. Sasa
太君，你唱。
jamaa anachukua matunda ya watu ovyo ovyo, maskini wa Mungu. Sasa Simi Sao akasema ni upuzi. Hawa jamaa muda wote wameshakuwa watu wa vurugu. Wanachotaka kukifanya ndo wanakifanya. Simi Sao akasema hata msinichezee. Jamaa anaenda chooni mzee. Kumbe jamaa anataka kuwapa zawadi yao, akaona ameingia toilet. Akasema nyewe wapuzi, mtajuta kuingia huko ndani. Akazidi kuwanyemelea, anataka wape habari ya asubuhi. Mkononi ameshika hizo bomu mzee za kienyeji. Hello. Ni zile bomu ambazo zina gesi chafu kweli kweli. Muda sio mrefu wanakuja kuokota marehemu. Kwisha habari yao ni wale wanajeshi wawili wa Kijapani wameuawa mzee. Halafu wanatoa hiyo harufu. Kamanda ambaye wanamuita Shitao
电话者之下，帝国的士兵被杀死在厕所里，
anasema hivi ndivyo ambavyo mtakiwa muweze kufahamu, bado tuna maadui wakubwa kabisa ambao wanazidi sisi kutusumbua.
不允许的，
Nataka uniambie ni akina nani?
不允许，许。
Anasema mheshimiwa, kuna anaweza kulifahamu.
需要整顿，士兵不得杀。
Anasema siku zote sisi wakiuawa vijana wetu hata kama ni moja, daima lazima ya gharimu maisha ya vijana wawili wanajeshi wetu, ya gharimu maisha ya zaidi ya watu 100 wa Kichina.
说，
这谁这么大的胆子？
Anasema tafadhali mzee usifanye kitu kama hicho.
追查凶手，
Sinaga mjadala juu ya habari hizo.
一定查。
宪兵队要搜查整个保定城的每一个角落，不能放过任何一个可疑的人。
Sasa baada hapo alimpa jukumu kijana wake mmoja anaitwa Chimpimpi, mzee wa mawani. Anamwambia vijana wetu wawili wameuawa, sasa lazima igharimu maisha ya watu 100 wa Kichina. Wewe amini mambo kama hayo? Ha, ni varangati akiuawa Mjapani moja, wa China zaidi ya 50 wafe. Da, ni bara.
什么人？
Sasa Chuwera akiwa hapa ndani anashangaa kuna mtu anaingia. Si mwingine ni kicheche bwana Simi Sao.
姓崇的，听说你给日本人当狗，我来瞅瞅你。
娘的！
Mwambie mpuzi, ni nani unaingia bila taarifa katika ofisi ya mtu?
来人呐！
Ulinzi! Kuna mwizi huku jamani!
啊！
Jamani akaita, jamani kuna mwizi huku.
我让
Unadhani kama kuna mtu atakuja eh? Jamaa akatoa hiyo kepu. Sasa Chuwera ndo anamuona huyu jamaa.
我认出你就是国际员。
Hivi ndio Simi Sao eh? Wewe mpuzi mkubwa wewe, unajaribu kuniweka kwenye matatizo wewe.
是我捅死的。
Unatafutwa kama sarafu ya euro eti.
都瞅见了，
Lazima unikupeleke.
哇！
Umpeleke nani?
要干什么？
Unataka nini? Jamaa kaangalia pale mbele, anabomu mzee. Jamaa anavyoogopa kifo huyu mzee baba.
为什么？
Hello.
拿走！
Moyo malusi liwe. Kamwambia sasa hapa natakiwa ufanye machaguo ni mawili tu. Ukubali nikuvike haya, halafu nitakupa mipango ya kuyavua kama utakubali kufanya mpango. Kamba hii ndio kila kitu kwako. Ndio remote control. Ikivutwa anasema basi nakusikiliza unachosema cha Mungu tu, usiniue.
这个位置会逼着
Bado napenda kulaga sembe na dona.
你有什么条件？
Usiniue bana.
你开个价。
Niambie basi unataka nini?
简单，
Mwambia kimya kimya. Acha mbwembwe.
Nataka umuite huyo mpuuzi mmoja ambaye ulikuwa naye jana. Hey, wewe. Huyu yule.
打，
Ambia ndio hivyo, mpigie simu ambie aje. Mwambie mtu uliyekuwa unamtafuta umemkamata. Sasa sijajua plani za mzee mkubwa na Suhuwe. Sasa naomba jamaa apigiwe Obango, na Obango anamtafutaga huyu jamaa ni hatari. Na jamaa anamwambia ampigie simu aje na mke wake ili kusudi ampe habari na zawadi alikuwa anaitafuta siku zote.
我喜
Ambia mheshimiwa, sasa nimekamilisha kazi yako.
酒是
Mimi mwenyewe bila kushirikiana na mtu nimekamata huyu mpuzi.
哦，你没空，
Sasa unaweza ukaja.
石井先生也得
Mheshimiwa, njoo njoo njoo.
啊，给个面子，
Usisahau kuja na mkeo, maana huyu ndiye aliyehusika katika mauaji ya wazazi wake.
谢。
Oho, baba ni katika ile mipango ile ile.
过来，
别
Ambia basi sawa sawa hapo. Kamvishi hizo bomu.
过来。
Anambia sasa ngoja tuwasubiri waje. Haya. Plani ya kijana ambaye wanamuita
龙老弟，
Simisao. Akapiga pamba fresh kapendeza, akapiga kibaragashia na jamaa yako kavalishwa pamba fresh, halafu bomu zikawekwa hapo mzee. Kamba imepita kwa chini, akileta mambo ya kinyanguzi lazima aripukiwe. Kipindi hicho Obango anakuja pamoja na kundi lake bila kumsahau mke wake kipenzi ambaye wanamuita Kuisa. Sasa Kuisa analetwa kuja kuoneshwa aliyehusika katika mauaji ya wazazi wake ili kusudi plani lipozwe.
程先生，给您道喜了。
哎呦，夫人也来了，请请，
Anasema nadhani jambo litakuwa ni jambo jema na mke wangu atakuwa anafurahi sana siku ya leo. Binti anatabasamu tu.
谢谢谢谢。
Anasema karibuni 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 karibuni. Jamaa inavutwa kamba. Sasa sijajua mipango ya kijana ambaye wanamuita Simisao. Ni kijana ambaye akili yake inacheza sana. Anataka kuja kumaliza mchezo hapa hapa siku ya leo. Alivyo na uchungu na huu nyang'au mzee. Huwezi amini mambo kama hayo. Lakini sasa jamaa hajaja kizembe. Alipofika hapa akachezwa na machale.
他的
Akasema mazungumzo hayatafanyika ndani. Tutafanya mazungumzo hapa hapa. Piteni mbele huko.
送死，
Jamaa akatoa kofia.
龙
We mpuzi! Binti Sinai akamweka chini ya ulinzi. Jamaa anakamba huu chuwe. Anasema jamani, huyu jamaa kaniwekea matiti ya bandieti.
想要
Kaniwekea mabomu.
咋了？
Unataka nini?
不敢玩？
Akasema najua siku unanitafuta mimi.
哎，龙老弟
Ndugu yangu acha kuvutia hiyo kambe tu utaniua.
你给日本
Mbea tuliza kapende we mzee.
就得死，
Ambia yani wewe mpuzi mkubwa ninavyokutamani.
呀，
Jamani msilete malumbano eti kamba bora tatu ungeiachia kwanza mkazungumze nyie.
他也不生。
Mimi nataka kuishi.
东西，冷静，
Pipe zimemnyokea. Sasa binti Kuisa anasema naombeni nipate ukweli.
夫君，
Kati ya nyinyi nani amehusika katika mauaji ya wazazi wangu?
能够成，
Binti jamaa anamwambia hebu kaa pembeni wewe binti.
我感到无比的骄傲。
Sasa jamaa anamwambia unajua unataka kucheza na akili yangu.
不想想肚子里
Naomba uniambie ukweli. Usimuue kijana kabla sijajua ukweli wangu.
就成为帝国样品吗？
Niambie ukweli, wewe ndio umeua wazazi wangu au ni huyu?
龙占海，
Ambia kwamba
不过你必须要把电影胶片给我交，
wewe ndio unaweza kumpa habari za kimbea mke wangu.
杀了人铺偷走的东西，
Ambia kwani hujui wewe ndio muuaji? Una uhakika mimi nihusika na mauaji? Jamaa anacheka.
破，对，
Siku zote unavunga hujui, lakini ukweli ndio huo.
性命，
Akasema ninavyokuchukia. Sasa pipe zikawesogezwa mbele yake.
要是不交出，今天就要你死。
We shetani mkubwa wewe. Sitokuacha salama. Jamaa akataka kufanya mashambulizi.
别杀
Binti anasema hapana, usifanye hivyo. Usimuue bwana.
吧，他救过我
Hebu tusikilize basi tujue nani mwenye makosa.
仇吧，
Baada ya hapo tuwekane sawa.
你让
Mimi sitaki damu ya mtu imwagike hapa. Binti ajaribu kumtetea jamaa. Lakini sasa upande wa pili yule kijana ambaye wanamuita Mele Chang, babake aga amemfungia huko ndani maana ni msala. Babake huko ametaitika. Jamaa akasema usinichezee. Siwezi kukaa ndani, mimi sio mwari eti. Mimi siwezi kukaa ndani, kwa nini nakaa ndani eti? Amepigiwa ndani mzee hataki kutoka na wengi hatari. Sasa akachungulia ile kitasi iliyobanwa pale. Mela Chang akachukua hiyo stuli, pigiza kwenye ule mlango. Pigiza pale. Piga. Hatimaye anafanikiwa, kabidi avue pete yake ya dhahabu kwanza. Kumbuka babaka ana pesa chafu sana. Kwa hiyo jamaa anavaa vitu vya bei ghali, hamna mchezo, bei mbovu.
Toa ile kitasa pale ilikuwa imeshikilia. Tupa pale, kavaa pete yake freshi. Anasema mimi ni mtu mwenye akili ndefu kamanda, sasa natoka nje. Naenda kumtafuta demu wangu.
杂耍艺人讲的是
Katoa huku nje babake kataitika.
法理解，那就按照杂耍艺人的规矩来吧。
Binti anasema nimesimama mbele yenu hapa. Nachohitaji ni kujua ukweli tu. Na hapa sihitaji mauaji. Jamaa akasema, sasa kama unampenda mkeo, sema ukweli wako.
龙先生，
Wewe sio muuaji. Binti anataka kujua ni kweli wewe ni muuaji? Niambie ukweli.
如果龙先生赢了，就
Na kama kweli umeua wazazi wangu ulikuwa na maana gani?
如果他要是输，
Akasema panya mdogo, unazidi kumwaminisha mke wangu pumbavu eh?
电影胶片给我交，
Yaani nakuahidi sitokuacha hai.
把火，
Jamaa anasema unadhani mimi ni mtoto mdogo? Wewe mwenyewe siwezi kukuacha hai, unafahamu hilo.
你赢不了，是不是？
Anasema sawa. Sasa tuone kati ya mimi na wewe nani atakufa hapa leo.
当着你媳妇的面，
Na kabla ya yote, sasa na dakika tucheze mchezo, tuoneshe nani mwenye makali zaidi. Jamaa anasema kwenye mchezo hapo sawa.
还怕这？
Mimi mniondoe kabisa kwenye hiyo varangati.
这个人不能。
Anasema mheshimiwa, kwa nini usiniruhusu jamaa nimkanyage hata risasi 15 ya kichwa?
要把石，
Ah, wewe una risasi sasa wakati jamaa ameshikilia kama unataka nife. Ah, huko sitaki mimi.
可你
Hapa mcheze game atakayekuwa mshindi.
能死。
Binti anasema sijaelewa hapo.
可我肚子里的孩
Mbona hutaki kunyosha maelezo, unaongea mambo mengine? Jamaa akagundua sasa ameshaharibiwa kwa mke.
龙战，
Anasema sawa, mimi niko tayari kucheza mchezo ambao unataka. Halafu atakayeonekana shujaa, basi huyo ndiye atakayekuwa amepoint jambo lake likapata ukweli. Sema sawa, mimi sikuogopi. Hata kama ungesema tuingie kwenye uringo wa kupambana. Kumbuka hapa sasa nacheza timing, kila mmoja anataka amuue mwenzake. Jamaa akakubali kumwachia huru mzee.
多人啊？
Baba, baba kia Mungu baba, nimepasua mlango.
什么呀？你滚！
Baba, baba.
我不，
Hey, kumcheki babaka na kamba. Jamaa kupiga jicho pembeni, anamuona jamaa. Jamaa anamjua huyu. Puze muuaji mkubwa baba mke wangu wewe. Cheki pembeni. Oho. Hey.
你玩的是哪？
Naweza baba, mbona watu wako hapa wanafanya nini? Sasa mwanangu nyamaza, yani kuna hatari hujui. Baba, mbona kamba umekuwa mbuzi? Usivute hiyo kamba wewe.
扎死你！
Mungu na mabomu wewe, ukilivuta mimi nakufa mpuzi wewe.
先接下来啊！
Mwenzako nimeshapewa matiti ya bandia hapa, hii kamba ndo kila kitu eti. Twende ndani huku kanifungulie. Sasa hapa wanabaki vinara wawili. Sasa angalia mchezo unaochezeka hapa, mzee mkubwa. Nani mwenye makali zaidi? Hello. Ha, utajua kazi ya Simi Sao ni nani? Ni kicheche wa hatari. Yuko peke yake hapo alipo. Kundi la Wajapani limemzunguka na wana pipe. Yeye hapo, yeye kama jinsi alivyozaliwa. Huku ndani sasa. Usifungue kwa nguvu wewe. Nenda taratibu eti wangu unanichukia, unaweza ukaniua kizembe kizembe. Akasema baba, mimi siwezi kukuua.
龙战海，来吧，
Sasa kilichofuata ndo hiki.
惠子小姐，请你站。
Kasema mchezo wote utakaofanya.
死我，
走，
Binti akaulizwa, uko tayari tucheze mchezo na meo? Anasema sawa, na kusikiza wewe.
还是个唐
Haya mjomba,
男人说话的。
atakionyesha makali ya mchezo basi ndiye atakayekuwa amehusika.
是我让你们。
Lakini binti akasema kitu kimoja, sitaki huyu mtu afe. Nataka mcheze mchezo tu ambao mmeuandaa katika game hili ili tujue ukweli uko wapi.
行了，比啥？硬活软活你先定。你们咏春班有一些
Mimi sikuogopi pamoja na yote hayo. Mimi ni kamanda ambaye nimepasua anga na milima mbalimbali.
算不上去。
Simisawa anasema mimi ni mtu mmoja, nikisimama katika majeshi hata kama ya watu 1000 nitapenya nikitoka mzima. Kwa hiyo mimi siogopi mtu yote hata kama nikiwa peke yangu. Sasa kuna glory mbili jamaa kapewa. Wanamuita Opango, akazimeza mzee. Sasa angalia, alipozimeza kazitupia kwenye chungu mzee zikatoboa. Wow, baba yako anashangilia. Nini?
你咋呼？
Unashangilia upumbavu, jamaa wanataka kuuana hapo. Baba ni bonge ya mchezo eti.
小日本
Yaani jamaa amepasua glory pale. Hii. Sasa jamaa anapewa zile glory tatu.
你认输。
Haya, na wewe jaribu kama utaweza. Jamaa akasema subiri. Angalia kazi ya Simisao.
童老爷，
Akasema huko ndani nyie.
有
Vipi? Leteni glory zile kubwa. Jamaa akasema acha tumkomeshe, tumpe hizi glory kubwa afe na kufa. Si unajua jamani muuaji. Muuaji? Huyu ndo alimuaga babake na demu wangu jue. Acha nimkomeshe ashindwe na afe. Jamaa kabadili akatoa maglory makubwa makubwa. Anasema lazima yamuue. Babako anapeleka glory. Sasa, hello.
小子，要球
Anasema nasikia wewe ni hatari, chukua hizi hapa. Bonge ya glory mzee.
是吗？
Anasema nilikuwa nataka hizi hizi. Amgeuzia jamaa akachukua hiyo glory moja mzee. Hiyo huwezi kuimeza, lakini yeye anakwambia ataimeza na ataitoa. Baba alia kisanga huyu jamaa kabebe hicho chungu kwanza akakisogeza hapo. Yaani yote ni kumjambisha huyu jamaa ajue kabisa huyu bwana mdogo ni kimbembe, yani sio wa taratibu. Mzee mwenyewe aamini huyu dogo atameza hii glory. Akawaonesha kabisa, si mnaiona? Obango mwenyewe amini. Jamaa kaweka sawa kwanza kutanua utumbo mnene na mwembamba, mbavu changa na figo zikae sawa. Sasa anakumezea hiyo glory mzee. Hii glory anaimeza, ataitoaje na atakapoitoa itafanya kitu gani? Sasa angalia mtu wa mazoezi. Hii hapo inaenda ikamezwa mzee. Hakuna anayeamini hiyo. Inatembea, inashushwa kimazoezi zaidi. Hiyo taratibu ikazungushwa hapo, ikazungushwa hapo. Hey, hello. Si misao, ni kicheche wa hatari ujari. Sasa ni kusii episode ya 16 na kusui tafute zaidi. Hapo lazima kichafuke, kitimtim lazima kinuke. Wamekutana mahasimu wasiokubaliana hata siku moja. Si sawa na uchungu na jamaa kulipiza kisasi, halafu bang. Yeye ana mpango wa kumuua kijana kwa sababu anaharibu maisha ya mke wake. Haya, mimi ni kususu kwa episode ya 16 na sauti ya DJ Shizo the Principal from Tamil Nadu, sambamba kabisa na Hamisi Kingi. Amna shida, ni kampuni ya The Next Level burudani ambayo inazidi kufanya mazuri zaidi. Lakini kabla yote, acha nikupe introduction ya movie bomba kabisa ambayo inaitwa Blood Warriors. Itafute kwa mzee mkubwa anaitwa White for Lily. Tukiwa tunafungasha episode ya 15, tuende kuikaribisha episode ya 16 kama kawaida. Lakini